Imani, kuwa na imani kwa Mungu kwamba yeye ni kila kitu. Naomba hilo. Na Mungu anajaribu imani kwa njia ya majitoleo. Yaani tukitaka kuelewa unampendaje Mungu, tutaangalia sadaka zako. Ndio maana Yesu alipoangalia watu walikuwa wanatoa, akamsikia yule mwanamama mjane. Tutaangalia namna unavyopenda mambo ya Mungu, kitokeo kwenda sadaka sio usiwaze tu ile kutoa kwenye kisodo. Waza pia namna yako unapojitoa, unasikia mambo ya dini unapoenda, usikie mkutano wa viwango, sio michango na nini unapotoa. Yaani inaonyesha jinsi unavyompenda Mungu, jinsi ulivyo na imani. Ndio maana Mungu alipomjaribu Ibrahim akamwambia, nitolee mtoto wako wa pekee. Ana test mitambo. Nitolee mtoto wako wa pekee. Ibrahim kidogo tu auwe mtoto, kidogo, nusu. Kwa sababu ya kuonyesha imani kwa Mungu. Mungu akamwambia, huku nikatalia hata mtoto wako wa pekee. Atakaye kubariki amebarikiwa. Akikulaani naye atalaaniwa. Nitaongeza uzao wako. Ni baraka namna ya kuonyesha imani. Kuonyesha imani mbele ya Mungu atakunyanyua tu. Hakuna kitu utakachofanya kwa Mungu kitapita bure. Risiti zote za wema ulioutenda ziko mbinguni utazikuta. Tenda mema, onyesha imani, kiri imani yako. Wewe kama Mkatoliki, kuna vitu umefundishwa ukiwa mdogo, namna ya kusali sala. Haya mambo ya kuigaiga huko, imani za watu acha. Unaambiwa tuombe, tusali jamani, tuombe. Sisi tunajua sala zetu zote ni formula, yani mtambo umeshasetiwa kwamba ukianza sala ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ikiwa ni msosi, Mungu tunaomba utubariki sisi na msosi wetu, tule tupate nguvu ya kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio sala zetu zinafanya hivyo. Haya mambo ya kuigaiga huko, tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, tunakuomba, tunakabidhi mkononi mwako, tunafunja nguvu zote, tunakushukuru. Amina. Nani amekufundisha?